Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake. Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako? Hiyo si kitu ya kuja kunionea kule. Kuja kwa makofi hapa upigwe. Wanawake wananyoa, anaweka kalaini hapa. Ndio siku hizi niliwacha kuweka hiyo laini. Hiyo laini nilikuwa naweka 1972, 69 hapo. Nilikuwa natengeneza nywele naweka laini hapa. Lakini si ya kunyoa, nageuza tu nywele. 1972 nilikuwa na marasta. Mwanamke amenyoa, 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 amekata hapa. That's a demon.
What? What did you say?
That's a demon.
Jesus! Jesus! Jesus!
Mwanamke asinyoe nywele zake. Waganga wako na hamwa control.
Jesus!
Devil worshiper wako.
Jesus!
What did you say?
Nyumba zile zinaitwa za Masonic Temple. You never go there. You want to come to me?
Yes.
Sure? Are you okay? Are you okay?
Yes, of course.
Nimepea watu pesa. Kuna watu saizi wanafanya hawking, nimewapatia pesa.
Oh my God! Wow!
Nimetoa watu kwa pombe.
What?
Wamewasha kunywa pombe.
Hakuna uongo hiyo. Uongo.
Nimetoa wamama kwa malaya. Nimempatia biashara anaweka. Hiyo hamwezi kuzungumzia.
Oh, poverty mele.
Mimi si na mnioni nikiwaomba pesa mimi.
What?
Sitaki hata milioni yenu 10.
Hey!
Ya nini? Mungu wangu si kiwete, asaidiagwi na mtu. Lakini mtaacha.
Kichwa yako iko sawa, you man.
I swear mtaacha. Hamwezi kuwa ati kila mahali mnaweza mkatawala mpaka watumishi wa Mungu. Mr. Speaker, what is that? Mimi uniongelee kwa bunge?
Yes.
Eh? Kuna kanisa niliona ikiitwa ya Illuminati.
What?
Masonic Temple. Mr. Speaker, mbona hamja discuss Masonic Temple ni nini? Mbona haijapelekwa bunge?
I don't like where this is going.
Unapeleka Pastor Ng'ang'a.
Nyamaza mamu. Nyamaza kwanza usikie vile tunaenda na mpangilio.
Usiniambie mambo ya serikali.
Wewe ni nani?
No.
Wewe ni nani?
Mimi sihusiki na serikali.
Wewe.
Msaada wangu hautoki kwa government.
God have mercy upon us. Very interesting.
Msaada wangu ni kutoka juu. Government iendelee na mambo zake. Mimi rais ni rafiki yangu.
Unamaanisha nini?
Nina namba yake. Is my friend hata kabla akuwe rais. Ni my friend.
Okay.
Hata akiwa makamu wa rais nilikuwa naenda kwake.
Na lie. God have mercy upon us.
Sasa wakuu, kuna venye tulikubaliana. Tuliagree hata ukuwe na shida namna gani, usijaribu kwenda kuapproach Pastor Jemo. Sasa sijui ni nani alipigia Jemo akamwambia sijui ati amsaidie nini imefanyika. Mimi nakwambia amekula lecture mbaya sana. Tulikubaliana hata kama uko na shida, wachana na Jemo kabisa. Kuzuliwa na Jemo analima hata watu makofi wapi kwa church. Sasa mimi nashangaa venye mtu anampigia simu kumwelezea shida zenye ako nazo. Anyway, hiyo acha tuachane nayo. Nimesikia Nyako ako na information mpya.
Nimekuja kusalimia.
Nice.
Enda ukasalimie mamako kwenda huko. Nakuja hapa kama nimekasirika ndio watu wapate vile nitasema.
Yes.
Hauna boyfriend ukamsalimia?
Allah. Allah.
Is this the right time to say hi to me?
Jesus Christ.
Unawezaje pata mtu akipigana na mwenzake? Let's say your boyfriend is fighting with the neighbor. Alafu unamwambia nimekuletea, si atakupiga ukufe. You don't approach people with wrong things at the wrong time.
Sometimes hata matiti nafaa kwa nyumbani, mimi niende shughuli zangu niko na mbio.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, matiti. Ai, matiti na matako. Hey! Matiti na matako hazitaki kutuacha. Ziko tu hivi.
Hata watoto ni wazuri, akifika 1 year unamwacha.
Is there anything wrong with your head?
Ai, guys, mnachoka na matiti na matako kama mimi. Nachoka.
This woman does not know anything. She doesn't know anything at all.
Kwanza matako ina sweat. Usipoge inanuka na itaki kukuondokea hata one day ikae chini uende. Iko tu ndu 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 ndu. Umutu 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 halala halala bebeka kuibeka ibeka kuibeka mana buli nyanga mana shalo tulu. Sometimes mimi nachoka mpaka nasikia matako inanisumbua. Kama singekuwa na matako singeoga. Lakini sasa bila hivyo sasa inabidi tu uoshe matako na matiti vile ina sweat.
We don't care. Ituhusu.
Laisi wadanganyi. Kaa na wasichana utasikia wamechoka matako. Kaa na wasichana utasikia wamechoka matako. Ni kwanza nikitoka hapa iko tu na sijui nini. Imesweat. Ukijaribu kufanya fanya hivi. Matako inanuka, matako inanuka. Matako imejaa vumbi. Matako inanuka. Matako imejaa vumbi. Matako.
Oh my God.
Ingine tena ni mkundu. Mkundu hata ukiosha guys. I'm telling you the truth. Go and try your wash your musunu. Aing'ara. Hata oshe na sabuni ya Geisha. Hata oshe na sabuni ya mwarobaini.
What are you saying, bwana?
Ukimaliza fanya hivi tena, nusa inanuka mafi. Hiyo kitu ni very ungrateful. I don't understand. Ni yangu guys. Mimi nasugua nasugua msunu. Nikimaliza shangara. Sasa nasema hebu nishike tena. Ukifanya hivi bado inanuka. That is the truth about our body.
Madness na you dey suffer from.
Nani anaoshanga paka inanuka kama marashi? Una labda uspray.
You are not normal.
Hata ukifanya vitu za black zinatoka ule vitu kama za black.
Wewe umekaa mahali umekaa, unajua tu vizuri Nyako anakuanga controversial. Eh? Ni mtu mwenye hujui comeback yake inaweza kuwa aje. Alafu leo unaamua tu kumpigia, yani kujoin live yake, ati unataka kumgotea. Eh? Na wewe mwenyewe unajua tu vizuri Nyako anakuanga controversial kuanzia asubuhi hadi jioni. Sasa sijui huyu nani ameingia kwa live ya Nyako anajaribu kumwambia ati alikuwa anataka kumsalimia. Sema comeback. Eh? Wewe unafikiria ndio mtu akuambie ende usalimie mamako? Unafikiria ilikuwa rahisi? Hii ni kumaanisha ulimpata akiwa kwa moods zingine mbovu sana. So TikTokers, kama hata mimi kivyangu, mimi najua Nyako ni hot huko, siwezi wacha akae, wacha nikae na salamu yangu, cause najua ile matusi itakuja ni kali sana. Eh? Sasa mimi nashindwa. Huyu lady ameamua tu kujoin live ya Nyako. Kwanza hata Nyako hamjui. Anamwambia vitu zenye hazifanyi. Wewe ukitaka kujua Nyako ni nani, uliza watu kama kina Mwiti. Uliza kina Jeff, watakwambia Nyako ni nani. Huyo ni mtu anaweza kupiga comeback hadi uhame. So make sure una stay very very careful before uanze kuongea mambo ya Nyako, cause hata mimi namuogopa kivyangu. Even other TikTokers wanamuogopa. So lazima ukuwe very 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 attentive time unajaribu kuingia kwa line yake.